Mpaka leo kinakusumbua. Watu wengi hapa duniani hatujui kwamba mapenzi ni kamari. Leo nataka nikupe siri kwamba mapenzi ni kamari kama wanavyocheza kamari watu wengine. Nikiwa na maana gani? Tofautisha kati ya mapenzi, tofautisha kati ya upendo. Mapenzi ni kitu ambacho leo kipo, ndani ya dakika kadhaa kinaweza kipotee. Leo nakupenda, baadaye mapenzi yanaweza yaishe juu yako. Mapenzi huwa ni ishara ya kuwa na mhemko na mvuto wa kuwa nahitaji kitu kutoka kwako ambacho kitanifurahisha mimi hata kama wewe usipofurahi, kitanipendezesha mimi hata kama wewe usipopendezwa. Ndipo mapenzi yanapoanzia. Kwa hiyo kumbe, ndani ya mapenzi ili upate matokeo lazima uwepo upendo kati ya pande mbili ambazo ziko tayari kuvumiliana, ziko tayari kushirikiana, ziko tayari kuaminiana, ziko tayari kuvumiliana hata kwenye kipindi kigumu. Watu wengi wanaotanguliza mapenzi kwenye kila kitu wanachokifanya, wale watu wamekuwa ni watu ambao wamefilisika, wamepoteza mwelekeo, mahusiano yamevunjika na mambo yote yameharibika. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia, Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Mapenzi yanaleta uzembe, mapenzi yanaharibu future, mapenzi yanaharibu focus, mapenzi yanaficha hekima na akili na yanaleta hisia na mihemko kwenye maisha.